Nenda.
Yani unene hunzu naye na manyundo.
Unasema wakumkalisha baba. Baba, mimi nimechoka kusoma.
Ankalekaga olola kabyale muhuna tenene na hanga.
Na wewe, hebu toka hapo sasa. Nataka ndo wewe ni kiongozi.
Nimekeshi mpira jonjano.
Wewe usinishike samani. Jaribu.
Nashika yuko mpira. Musa. Musa nani?
Obaka. Odi. Wangu njoo basi. Vipi madogo zangu mpo?
Kuna nini tena?
Malabo jambo.
Sawa kaka.
Malabo jambo.
Karibu.
Jambo, habari zako?
Salama.
Njema. Safi. Sasa yangu nilikuwa na shida.
Shida gani?
Hebu nisaidie 500 niende kwenye mpira. Leo Simba na Yanga.
Ah, mimi sina hela.
Mke wangu nipe basi 500.
Kila siku unaenda kwenye mpira, kila siku kwenye mpira. Mimi sina hela bana.
Nipe basi 500. Si 500 tu jamani, 500 tu kweli mke wangu, 500 tu.
Ah, sina hela. Sina hela mimi. Mimi nakutafutia na kulisha na kuvisha, afu unaniomba hela ya nini? Sina hela.
Kwa mke wangu, kwa unanitukana mbele ya madogo zangu kweli.
Nakwambia hivi, sina hela. Wadogo zako wenyewe hawa nawalisha. Afu
Basi ngoja nitatumia akili moja. Mimi naenda huko nitaenda kaingie tu. Nitaongea na mlinda mlango ataniingiza. Wewe ni mimi na 500 yako baki nayo.
ah, we nenda bana. Mimi sina hela. Ah, we nenda.
Wewe baki nayo. Ije kaleta shida sana.
Nenda bana.
Baki nayo.
We nenda. Eh, wow, mume wangu jamani.
Oh,
Eh, jamani mume wangu za siku.
safi, kwema tu.
Karibu tupo.
Asante. Kwema, kwema lakini
Karibu mume wangu. Kwema tu za huko.
ni nzuri tu za kupotea.
Eti ah, nzuri. Eh, naona umepotea mume wangu, karibu tupo.
Ana siku sikuoni. Asante.
Karibu ndani. Nyie mawifi, nasikia kaka yenu akija msimwambie kama nimeleta mwanaume. Mnanisikia? Kuanzia leo mje mwambie kwamba simtaki na wala simuhitaji tena. Nataka ajue kwamba nyie ni wapangaji tu. Tumeelewana? Tumeelewana? Jamani, mume wangu. Kaka, kaka, samahani kidogo.
Hebu njoo tukae kwanza hapa. Maana hata sijakuelewa vizuri. Unielezee vizuri. Dada, hebu nielezee kulikoni?
Samahani kaka, umetoka kule nyumbani ulivyotoka, nakwambia wifi ameleta mwanaume ndani, yaani hata sielewi.
Niambie. Sawa sawa. Ameleta mwanaume?
Ndiyo, katufokea, katuambia sisi pale tunaishi kama wapangaji.
Au dadangu ndo ile shida ya kwamba mimi hamtaki niende kwenye mpira na naletea uongo.
Hapana kaka, samahani, najua nimekusimamisha toka, yaani ulikuwa unaelekea mpirani. Mimi nakwambia ukweli kakaangu, siwezi nikakuongopea.
Kwa sasa hivi yupo mwanaume kule.
Mwanaume yumo ndani, nina uhakika kakaangu, na nimemwacha kabisa, umeingia ndani, mimi ndo nikatoka.
Mwanaume.
Mwanaume kabisa,
Tunaweza ukanipeleka sasa hivi?
ndiyo naweza nikakupeleka. Pole kaka, pole.
Basi hebu twende twende twende. Si unajua dada nafikiria mengi. Twende.
Najua hilo lakini kaka, pole.
Kweli kabisa ameleta mwanaume mpaka ndani.
Mwanaume? Ila si nimetoka sasa hivi tu kule.
Ndio umetoka, lakini mwanaume amekuja na baiskeli, sijajua ni mwanaume wa wapi.
I see, I see. Mke wangu kweli ameanza tabia hivi kweli?
Pole kakaangu, pole, nalijua hilo, lakini ni uhakika kabisa hivi ameleta mwanamke na ametupokea sana.
Toka lini? Twende, twende dadangu, twende. Ndio usafi.
Ndio.
Wewe wifi yako yuko.
Yumo ndani.
Yupo na nani?
Yuko peke yake.
Yupo peke yake. Mdogo wangu usinitanie. Mdogo wangu usinitanie. Yupo na nani?
Yuko peke yake.
Una uhakika?
Ndio.
Wewe mke wangu.
Be.
Toka nje.
Vipi?
Kuna nani humo ndani?
Hamna mtu.
Mdogo wangu. Umeniongopea?
Hapana kaka, nimekwambia ukweli.
Sikiliza nikwambie. Huyu aliyoko ndani ndo mume wangu.
Eh?
Unanisikia? Ndo mume wangu wa ndoa. Kuanzia sasa sikutaki, sikuhitaji katika maisha yangu. Unanisikia?
Mke wangu, kwa nini hukuniambia toka zamani ukanipotezea muda wangu kweli?
Sijakupotezea muda, bali wewe ndiye uliyenipotezea muda. Unanielewa?
Au shida yangu mimi kuwa maskini kweli?
Nakwambia hivi, sikuhitaji. Na kuanzia leo muda huu uondoke.
Hebu naomba atoke mume wako nimuone. Mfungulie basi, wewe mfungulie tu, wewe mfungulie.
Siwezi nikafungua, hapa ni kwangu.
Mfungulie.
Siwezi nikafungua mlango, hapa ni kwangu.
Umemficha sio?
Ndo nakwambia hivyo. Siwezi nikafungua mlango. Huyu ndo mume wangu, baba watoto.
Nashukuru sana mke wangu. Ila sasa nisikize kwa makini, naomba nisikize kwa makini. Naomba nisikize kwa makini. Ah, ndo huyu mwanaume sio?
Ndo huyu. Unamuona? Unamuona jinsi alivyo?
Naomba nisije nikafanya kitu cha kuishangaza dunia na ulimwengu jumla wakaniona mimi mbaya. Unanielewa vizuri? Mimi sio mtu wa kuja kunipotezea muda wangu.
Mume wangu, nenda ndani, nenda ndani.
Unanielewa vizuri?
Nenda ndani.
Sasa nisikilize, kama unataka amani, kama unataka amani, naomba nifuate chemba. Naomba nifuate chemba, nakwambia kweli. Mama, naomba nisikilize kwa makini. Nashukuru sana kwa kitendo ulichonifanyia. Nashukuru, yote ni maisha tu. Ila nakuomba sana mke wangu, unitunzie wadogo zangu. Niende nikatafute maisha sehemu yoyote ile, nitawaijia wadogo zangu. Unanielewa?
Wewe nenda bana, mimi nishachoka.
Sawa, najua kwamba umechoka sana. Kwa sababu tu nakuja na kuomba pesa ya mpira, pesa ya chakula, eti kisu nahemea wewe peke yako. Basi poa, nashukuru. Ila naomba nitunzie wadogo zangu. Mke wangu, nilikuwa nakupenda sana. Naomba nikutakie kila la heri. Na kuanzia sasa hivi mimi nakuahidi, kamwe haki ya Mungu sitakukumbuka tena milele. Asante sana mama kwa ulionitendea.
Nenda bana, nishachoka mimi. Wifi, naomba ufate maji.
Haya, nimekuelewa.
Maji ndani hamna.
Yangu.
Be.
Mimi subiri nije kidogo kama darasani hivi narudi sawa.
Haya.
Nisubiri basi.
Sitaki.
Subiri basi Mimi nakutaka basi.
Una shida gani na mimi? Sitaki.
Mimi na shida na wewe basi.
Haya, sema shida gani?
Nielewe. Yaani nimekumisi sana.
Sitaki, hebu niachie mimi.
Oh, sasa.
Umemisi, unanijua, hebu niachie.
Oh, sasa. Hiyo sasa.
Naomba uniachie.
Ramadhani hatuna wakati maalum. Cheki maisha ya bongo jinsi yanavyotuendesha man. Ona maisha ya bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Ona maisha ya bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Tunateseka wote tunasurubika, hatujawahi kupata raha kabisa. Tumetoka home kwa kutoroka, tumewasha wazazi wakilimishwa, tukaandika ujumbe werepo siku, maisha yetu hatajapata nafuu, tunakokwenda hatupajui katu, twaomba baraka za wazazi watukufu, tunakokwenda naelewa jarari, kama tukifa hatajapata habari, kuishi mbali nao si hatujari, lengo letu kuishi maisha kifahari. Machafuko kila kukicha bara, watu choka mbaya kutafuta hera, huyu kachomwa moto yule kenda jera, jera omolo winu kirutia fire. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Wenye tamaa wengi tumeshawazika, wakikwapua wanachomwa wanawaka, unamwibia mwenzako naye kachoka, elewa fika shingo itagawanyika. Sikufichi ndani ya hii nchi kuna watu hawana kitu, hadi wanatembea uchi, nguo zimechanika, chaka zina viraka, wengine tupo ficha bwatu zimka, tunavuja jasho na maisha bado michosho, mithili ya vikinda vya kuku kuamini nyonyo kesho. Tunasifika amani, upendo, mshikamano, so kwamba tugombani kimtindo na sisi tumo. Hali si shwari kamari inachezwa bila daftari, kama unakiri kambari jazari muda watari omari woni hatari ajari kisasari hali haiko shwari yabidi kukambari. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Kufunga Ramadhani hatuna wakati maalum. Cheki maisha ya bongo jinsi yanavyotuendesha man. Ona maisha ya bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Ona maisha ya bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika. Tunateseka wote tunasurubika, Hatujawahi kupata raha kabisa, tumetoka home kwa kutoroka, tumewasha wazazi wakilimishwa, tukaandika ujumbe werepo siku, maisha yetu hatajapata nafuu, tunakokwenda hatupajui katu, twaomba baraka za wazazi watukufu, tunakokwenda naelewa jarari, kama tukifa hatajapata habari.
Naomba msaada, mnisaidie jamani, ananibaka. Ananibaka.
Hadi sasa hivi bado hajarudi jamani. Yeye ameenda na ameenda kumaliza. He, mbona umerudi bila maji? Sinakuuliza kuna nini?
Unaumwa?
Unaumwa?
Mbona unalia?
Mbona unalia? Hivi wifi, umefanyaje? Una shida gani?
Hodi hapa.
Karibu tupo mume wangu.
Mtango, mfanye
Niambie mdogo wangu, naumwa?
Hata si hatujui, analia tu, amekuja
Mbona analia?
Umefanyaje?
hapa analia, hana hata maji.
Eh? We mdogo wangu niambie basi.
Eti umefanyaje?
Eh? Labda kuna mtu kakupiga.
Jamani, mawifi zangu na nyie mna majanga mno.
Eh? Yaani huyu mdogo wangu ana matatizo huyu. Sasa tunamuongelesha mwenyewe amekaa kimya tu.
Analia tu, analia tu.
Kwa nini? Tatizo gani?
Si kwa nini kwa kweli. Hata hatujui. Kama tukatembee.
Haya.
Wifi vipi? Wifi, mbona huongei? Mwenyewe tushakuchoka bana.
Dada, samahani, naomba urudi. Dada, samahani.
Niambie mdogo wangu.
Mimi na matatizo.
Matatizo gani mdogo wangu? Hmm? Niambie basi mdogo wangu.
Hapana dada, mimi siwezi nikakwambia.
Kwa nini?
Nina matatizo makubwa sana lakini siwezi nikakwambia kwa muda huu.
Si ungeniambia tu mdogo wangu sasa hivi tu ungeniambia. Eh?
Hapana, nitakwambia siku nyingine, sio leo.
Mbona unalia, unalilia nini?
Hata sijui.
Niambie sasa hivi tu mdogo wangu, mbona unalia?
Siwezi nikakwambia.
Hasa matatizo gani sasa?
Nitakwambia siku nyingine lakini sio leo.
Kwa hiyo sasa hutaki kuniambia?
Nitakwambia lakini sio leo.
Lini sasa?
Nielewe dadangu, mimi na matatizo lakini nitakwambia.
Ungeniambia sasa hivi.
Dada, naomba unielewe, nishakwambia siwezi nikakwambia sasa hivi. Dada, hii ni siri yangu, nitakwambia siku nyingine.
Hivi nyie bado mnaongea manini hapo? Hebu twende bana, achana naye huyo.
Haya poa mdogo wangu, mimi naenda.
Achana naye, mtu mwenyewe ndio hivyo yani ovyo ovyo. Twende.
Kakaangu, dadangu, hii ni siri yangu na nitakufa nayo. Nimeamua kufanya hivi kwa kutoa aibu, kwa sababu hii mimba ni mimba ya mume wake na wifi yangu. Hii ni aibu sana na nitakuja niaibishe ndugu zangu. Kakaangu na dadangu, naombeni mnisamehe. Ee Mungu, nisamehe kwa dhambi hii ninayoenda kuitenda.
Ndugu jamaa na marafiki tuliokusanyika hapa, tumemaliza kazi ya mazishi ya ndugu yetu. Basi nawaomba tukusanyike nyumbani ili tukaone kinachofuatia. Nadhani mmenisikia, basi tufanye hivyo.
Ndugu jamaa na marafiki tuliokusanyika hapa, tumemaliza kazi ya mazishi ya ndugu yetu. Basi nawaomba tukusanyike nyumbani ili tukaone kinachofuatia. Nadhani mmenisikia, basi tufanye hivyo.
Wananzengo, naomba tusikilizane. Tumeletewa msiba hapa nyumbani. Msiba huo umetoka kwa Mama Esther, lakini ni vizuri tujue Mama Esther, naomba tupe maelezo, huu msiba umetokana na nini? Nini kimetokea hata kikampelekea kifo marehemu? Mama Esther, simama utueleze Nzengo. Mama,
Samahani baba, mimi kutokana na msiba wa wifi yangu kwa kweli sijui kabisa kilisababisha nini mpaka sasa hivi. Sijui kilichosababisha mpaka kifo cha huyu wifi yangu, sijaelewa mpaka sasa hivi.
Mama, unanisikia mama? Naomba ufunguke utueleze ukweli.
Baba, mimi kwa kweli kutokana na kifo cha wifi yangu, mwanzo kabisa yani alikuwa akija pale nyumbani, hata kama mkimtuma anakuwa tu amekaa kimya, mkimuuliza hata aongei. Kwa kweli tangu muda huo yani alikuwa tu akikaa kiunyonge unyonge, tulikuwa tukimuuliza hawezi hata kuongea. Mwisho wa siku tulimkuta ameshakunywa sumu bila kujua kilichosababisha ni nini.
Ndugu wananzengo, naona mmesikia maneno kutoka kwa Mama Esther alichokiongea mwanzo wa kifo cha marehemu na pale alipofikia Mama Esther. Naona Nzengo tumesikia, labda kuna aliye na swali wapendwa.
We mama, hebu niambie vizuri, nataka mwanangu.
Mi mama, mwanao nimtoe wapi? Ameshafariki.
We mama, hunijui vizuri eti? Hujui hii ni Bulima? Pumbavu. Haya, ngoja. Nataka kuniletea mchezo eti? Hebu niacheni, huyu ni mwanangu kabisa.
Mama, nimtoe wapi mwanao?
Niacheni Niacheni!
Nimtoe wapi mimi?
Anifahamu huyu?
Nimtoe wapi?
Pumbavu. Hebu niacheni.
Wananzengo, naomba tusikilizane. Ninapenda kutoa ushauri basi, mnisikie vizuri. Hapa duniani tu wapitaji tu, hakuna aliyekuja kuishi. Ndugu zangu, duniani kila mmoja amezaliwa, lakini kila mmoja atakufa. Hiyo ni sheria ya Mungu. Hapa duniani napenda kutoa ushauri hapa tulipo, huyu mama ikiwa ameyatenda basi tusimhesabie kosa. Napenda yaishie hapa, na kila mmoja huwa na madhaifu, lakini hatujakamata mtu aliyesababisha huu msiba, ni mapenzi. Ni vizuri. Ushauri wangu sasa nimwambie Mama Esther ametoa maelezo, lakini kufata taratibu za Nzengo, huyu mama ni vizuri Mama Esther abaki huru, wala sihojiwe na sheria yoyote. Sisi tu wapitaji tu. Mimi nilizaliwa lakini nitapita. Zaliwa lakini hatuwaoni, wameshalala mavumbini. Kifo kipo, ni mpaka Yesu atakapokuja kutufufua tena.
Nisamehe, nisamehe, nakuomba msamehe.
Wewe kawaambie ukweli ulichonifanyia. Ukisema ukweli ndio nitakusamehe makosa yako, unanisikia?
Wewe kijana, nimekwambia uende wapi?
Naenda.
Nimekwambia tokea zamani, naona hutaki kunielewa. Naomba uende kabla nisijakufanyia kitu kibaya, unasikia?
Sawa, naenda.
Atawaamuru watenda mema waende mbinguni na watenda mabaya watatupwa motoni kama ilivyo sheria ya Bwana. Hivyo asiwepo mtu wa kumhoji Mama Esther kwamba kifo kimetokana na nini. Naomba niamuru hivyo haya mambo kama mzee wa Nzengo. Na wapendwa, kaeni tumfariji mwenzetu. Wewe kijana, vipi? Umetoka wapi?
Naombeni mnisamehe sana makosa niliyofanya.
Mimi ndio niliyesababisha kifo cha marehemu.
Mume wangu! Unasemaje?
Basi mama.
Unasemaje?
Subiri mama kwanza, subiri. Kijana, elezea.
Naombeni mnisamehe kwa sana na sana. Maana kuna siku moja alikuwa anafuata maji. Baada ya kwenda kwenye maji huko nikamfuata. Baada ya kumfuata kwenye maji huko nikaenda nikambaka. Ndio ni kifo alichosababisha ni yeye. Mimi nilisababisha kifo cha huyo marehemu.
We baba, kweli umemuua mwanangu? Eh? Kwa nini umemuua mwanangu we? Mungu anajua.
Mke wangu, nakuomba unisamehe kwa makosa niliyofanya.
Sitaki kukusamehe.
Mke wangu nisamehe.
Sitaki kukusamehe.
Mke wangu nakuomba unisamehe mke wangu.
Na kuanzia sasa mimi sikutaki tena.
Mke wangu nakuomba unisamehe mke wangu.
Sikutaki, nishasema niache.
Mke wangu nisamehe mke wangu.
Sikutaki.
Ah, bwana Frenki.
Ah, Bwana Kidula.
Ah, za masiku ndugu yangu.
Niambie mselangu.
Za masiku.
Njema njema kabisa.
Eti.
Hey.
Ah, bwana.
Nipe stori za huko. Huko nyumbani umetoka salama kweli?
Ah, sio salama sana.
Sio salama kivipi?
Bwana, na taarifa mbaya. Tena nilikuwa nimetumwa kuja kukuletea hizi habari.
Taarifa mbaya. Habari gani hizo?
Kuna mdogo wako yule anaitwa Vesi.
Vesi nimewacha kule kwa wifi yao kule. Maana nilikuja kutafuta maisha babu. Kwetu ziwani huku shida babu, mihangaiko.
Ah, Vesi bwana. Hatuko naye.
Eh?
Ametoka duniani. Unasikia? Bwana Frank. Punguza munkali.
Wewe Bwana Kidula. Tushaanza kutaniana mimi na wewe.
Mimi bwana, mimi nawe tumetoka mbali sana. Sijawahi kuangusha hata siku moja.
Aise.
Bwana, imekuwa kama juzi. Jana ndo alinituma kwamba nije nikuletee hizi habari ndugu yangu.
Ulitumwa na wananzengo au mama mwenye familia?
Nimetumwa mwenyewe. Mama mwenye familia bwana, sijui ndo mama familia, sijui ndo mama mke wako huyo. Sijui ndo mke wako.
Sawa. Sawa.
Tulimuuliza pale. Akasema kwamba wewe, mimi tena niliulizaje? Yule kakaao mimi ni rafiki yangu tunatega naye, ulimpatia taarifa? Akasema kwamba taarifa nilimpatia. Nikamwambia mama, acha kutudanganya. Kama ungempatia taarifa hapa angekuwepo. Basi yule Sumbantala akaniambia kwamba hivi, kama unamjua mimi nikutume.
Sawa.
Uende. Ndio bwana nimekuja ndugu yangu nikuletee hizi habari. Pole sana. Pole sana.
Jameni, hivi Mungu nimemkosea nini? Maisha yenyewe ya shida. Wadogo zangu ndo hivyo kweli?
Hapana. Hapana. Hiyo bwana, kama ilikuwa imeshapangwa, imeshatokea.
Uliulizia sababu kilichomuua mdogo wangu ni nini?
Bwana, niliulizia pale, nilipojaribu kumuulizia mke wako pale, alikuja juu. Nilijaribu kujibizana naye pale, yule Sombantando akatukataza kataza pale. Ilikuwa vurugu sana. Ila bwana, inatakiwa uende nyumbani ukaangalia aliyotokea. Sio masiala.
Fanya kitu kimoja rafiki yangu. Inauma.
Inauma sana.
Inauma. Fanya kitu kimoja. Hebu unaweza kunisaidia na namba za mdogo wangu Grace ambaye ni dada yake.
Basi sijui nazo hizo namba nazo.
Nisaidie, nisaidie rafiki yangu. I see.
Leta simu yako hapo.
Hapa.
Ndio hizo hapo.
Vestina, Vestina. Ndio hizi? I see.
Vestina bwana hatuko naye tena.
Ngoja nizisave kwanza.
Yaani inasikitisha sana ndugu yangu. Ila kwa kweli imeshatokea hatuna budi. Inapatikana.
Ipatikana. Labda mtandao.
Namba za mke wako unazo?
Nakwambia ndugu yangu, hii simu nimenunua majuzi tu. Sina namba zao.
Nice. Nauma ndugu yangu.
Halo?
Inapatikana.
Wewe mdogo wangu. Unaongea na kaka yako hapa. Usilie, usilie, usilie. Hebu niambie nini kwanza kimetokea hapo nyumbani. We Glasi, toka lini tushaanza kutania mimi na wewe? Wewe unanijua kabisa mimi kaka yako nilivyo. Unanijua vizuri. Nilikwambia umtunze mdogo wako. Shida nini? Ehe. Akasema kwamba ni siri yake. Hajakwambia chochote. I see. Basi fanya kitu kimoja. Kwa hiyo mwanamke mimi nikija nitakuja nimuue. Ngoja nikutumie nauli kesho uje unikute huku kijiweni. Kisiwani, yani wewe ulize tu kisiwa cha kijiweni huku. Nitakutumia nauli. Uje mdogo wangu saa, unielezee vizuri. Haya haya. Pole sana mdogo wangu. Asante. Bwana Kidula.
Bwana Frank.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu. Bwana, inauma mno.
Hii inauma sana.
Ila sema tumwachie Mungu. Kwa ameshatokea.
Basi sawa, mimi bana nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu sawa. Labda twende.
Chana mimi niingie nyumbani. Sijui nilikuwa naenda hivi, sijui nilikuwa naenda hivi.
Hapana, twende hata nyumbani kwangu angalau tukakae tuzungumze vizuri. Sawa? Twende ndugu yangu. Twende.
Kweli bwana. Yaani bwana imetokea yani ghafla sana.
I see. Wewe.